Thank you for watching, and let's get sporty. Fatuma Zarika's Iron Fist retained her World Boxing Federation Super Featherweight title against Tanzanian boxer Fatuma Omari in the fourth round of the scheduled 10 rounds in Parklands, Nairobi. In other bouts at the same venue, Albert Kimario won the WABA Intercontinental Super Bantamweight title and was also awarded the Pugilist Syndicate of Tanzania belt after defeating Gray Kimpwakulo of Malawi.
Najua kwa miaka kama miwili na nusu nimekuwa nje, na nimeweza tena kurudi tena, na kurudi kwangu nafikiri pia nilikuwa nahitaji kupumzika, alafu nijifikirie ni nini next, nini kenye ambapo naweza fanya, sababu ukiangalia ile wakati sponsor wangu walikuwa washatoka na sina mtu yoyote mwenye ambapo anaweza ni promote, so ndio ni kwa maana nilikaa nje kwa hiyo muda yote. Hii belt leo nimeshinda, naelekeza kwa watu wenye walikuwa wanasema nimeisha, bado sijaisha, bado nakuja.
Kwenye mchezo wetu kuna kupigwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Na huyu Zarika namjua mimi namsikia toka wakati niko mdogo, namsikia na najua ni mkali kiasi gani, lakini nilipopewa hii fight nikasema hapana, naenda kucheza naye hata kama ana kiasi gani ninavyomsikia, lakini hapana, naenda kujaribu kucheza naye.
Wito wangu kwa serikali sasa hivi uangalie pia boxing. Pia boxing tunawakilisha nchi. Kama sasa nimewakilisha nchi pia hii. Malawi amekuja kuwakilisha Malawi, mimi nimewakilisha Kenya.
Tuna mipango ya maybe by next month tutakuwa Kajiado. Kuna hotel ambayo wanataka kuweka boxing, alafu the other one tutakuwa Laikipia ambayo tulipeana license last 3 weeks. Kwa hiyo sisi tunataka tueneze boxing Kenya mzima iweze kurudi wakati sisi tulikuwa pale.
Now, athletes want their welfare to be addressed more to alleviate challenges of mental